Tu msichana mbaya. Na nilifika darasa la 8,
Ile na tafsiri.
She's called a Miss, if I heard her. She's 27 years old.
She was a bad girl.
Alikuwa mwanamke ama dada mbaya.
sijui ni nini ilikuwa ndani yangu, but nilikuwa kuna venye napenda tu wanaume.
I don't know what was in me, but I used to love men.
Nimelala na wanaume kadhaa, moja akiwa mchungaji. Na
She has left with the several
Usitaje jina, vile unaelekea nafikiria unaweza kunitaja.
men, one of them being a pastor.
Anaweza kutaja mchungaji mwingine akachoma picha na okoa mchungaji mwingine.
pastor, nilifanya hivyo kwa sababu ndio nipate school fees. Nilikuwa nikidanganya mamangu napata hiyo school fees kutumia Equity Bank, which was not true.
Pastor,
So
I used to do that to get school fees. I used to lie to my mother that I get school fees through Equity Bank, which was lies.
mchungaji pia alikuwa analala na wewe akupe pesa.
Yeah.
Wapi? Huko ni wapi huko?
Sitasema ni wa.
Ha? No, mji gani? Mji. Kisumu, Eldoret, Nairobi.
Natoka Nairobi.
Eh?
Natoka Nairobi.
Nairobi jamani.
The pastor also slept with her so that she can get school fees, and that is Nairobi.
Kwani nikuulize mami,
Can I ask you, ma'am?
Nairobi mtu akisema Bwana asifiwe huwa anamaanisha?
In Nairobi, when people say praise the Lord, do they mean it or it is just a...
Tuseme hatumaanishi.
Ha?
Hatumaanishi.
We don't mean it, she says.
Tabia zetu ni mbaya.
Our character is very bad, she says.
Pastor analala na mshirika na anampa pesa.
A pastor sleeps with a member of the church and pays her.
Na si pia pastor peke yake, pia daktari. Mi yani nilikuwa nikifanya hivyo ndio at least napata kama hiyo ni 3,000, naenda nafanya shopping, napeleka nyumbani. Si pesa yote nilikuwa natumia kwa matumizi yangu.
And not only pastor, but even doctors and many other people. But she could do that to get just a shopping money, not a money for her things.
Shida yangu iko kwa pastor. Pastor anapolala na wewe anakusalimia Bwana Yesu asifiwe.
My problem is on the pastor. When the pastor sleeps with you, will she greet you, praise the Lord?
Tanisalimia. Tanisalimia.
Bwana Yesu asifiwe.
He says, praise the Lord.
Anaanzaje?
How does he start to say praise the Lord?
Kuna salimiana, tuseme hata mi ni kama tu hata mi nilikuwa nikitaka.
O, wewe ndio ulikuwa unamtaka.
Ne, mimi ndo nilimuingisha, tuseme nilimuingisha box. Yani sijui hata vile nilifanya.
O, msichana anaweza kuingiza mwanaume box.
She said that she's the one that seduced that pastor.
Ha? Ni kweli?
Ni kweli. Very true.
Wengine wako huko. Yaani msichana anaweza kuongea na mwanaume mpaka akamuingiza box.
A lady can seduce a man
Vizuri sana.
Ha?
and get him.
Vizuri sana.
Very well, she says.
Ni rahisi hiyo.
Very easy, she says.
Sana.
Very easy.
Nilikuwa nikiambiwa niko na bedroom eyes nikiwa shule hiyo wakati. Yani macho yangu ingekuwa na kuangalia tu hivi.
Oh, bedroom eyes. Hey.
She says he was having bedroom eyes.
Nani anatoka Nairobi?
She just looks at you like this, then you fall in love with her.
Nairobi.
Nairobi, are you there?
Inua mikono juu Nairobi.
Nairobi, lift up your hands. Pastor is asking you to do so. Nairobi.
Sasa nani alikwambia uko na bedroom eyes?
Niko naambiwa na marafiki zangu nikiwa shule.
Marafiki zako wa kisichana ama wavulana?
Wasichana pia.
She was being told by her friends that her eyes are bedroom eyes, seductive eyes.
So wewe ndio ulimuingiza pastor box.
So you seduced the pastor and warned him.
Tuseme ni mimi.
Ha?
Ni mimi nilifanya hivyo.
Yes, it is me.
Nani alimuingiza daktari box?
Mimi bado.
Na nani tena?
Hiyo
Mwalimu? Mwalimu
walimu, yani walimu walikuwa wananipenda, lakini mimi najaribu kuzuia, lakini kuna wakati nilijipata nimelala na moja.
pia ameingia box.
She could also sleep with the teacher.
Tangu class ngapi?
Hiyo ni high school.
Tangu class?
Form 3 na form 4. But pia class 8 kuna mwanaume tu alinipendanga.
Oh.
Sasa mimi sijui ni feelings ziliamkaje, akaanza kunishika, akajaribu kulala na mimi, lakini sikuweza kuvumilia.
Wewe ulikubali
Nilikubali hadi kwenda kwa nyumba. Hata tuseme ni kitu tu ilikuwa inanituma juu nilikuwa tu naenda, na hata hakuna kitu yenye mamangu ama babangu anajua.
kwa nyumba ya nani?
Kwa nyumba ya huyo mwanaume na kona family.
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Mimi sijui.
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Nilikuwa naenda tu, yani tuseme nisikie tu mwili yangu imeshikana na yake hivyo.
Lakini sasa haukujua tatizo hili limetoka wapi.
Sikujua, lakini sasa baadaye
Unaona saa hii wengine wanaangaliana hivi, lakini mwingine anasema huyo ni mimi, mimi ndio profesa. Mtoto wangu, unaona New Life hii? Usione watu wamevaa nguo.
In this new life,
Wengine ukiwashtua hivi hawezi kusema oh my God, anaanza tu wo, wo, wo. Mwingine ukimshtua hivi unasikia ngwa. Kila mmoja ako na tumnyama fulani ndani yake, lakini Yesu Kristo ndiye ametuleta hapa, tutaokolewa tu. Usifikirie watu ni watakatifu hapa.
don't think that people are holy here.
Hiyo ndio maana tuko hapa. Kama tungekuwa watakatifu hatungekuja hapa.
That's why we are here. If we could be holy, we could not have come here.
Kuna mtu anajua naongea ukweli.
It doesn't know that we are speaking the truth.
Tuko na shida zetu, ndio maana tuko hapa.
We are here because of our various problems.
Unaongea kuhusu uzinzi,
You are talking about fornication.
lakini kuna mwingine ambao akili yake inapiganga tu kunyonga mtu.
But there's somebody who thinks of strangling somebody.
Akikuangalia shingo anasema na hii ni nzuri kufinya.
When he looks at your neck, says, this one is good to squeeze and to strangle and kill this person.
Kuna mwingine pia tuko hapa, lakini yeye akili yake inagonga tu kuiba.
There is somebody is here, but he's thinking about stealing.
Anaona uko na simu na anasema tuko hapa wangapi?
He looks at your phone and he thinks on how he can get it through stealing.
Tuko tofauti. Kuna wengine utawaona hapa tuko na nguo nyeupe, lakini tukiketi tu hivi tumeanza.
We are different. Some of you are here with the white clothes, but when they sit here, they start sleeping.
Tuko na virusi vya usingizi.
We have sleeping virus.
Niko na wachungaji hapa, ni watumishi wa Mungu, lakini mwambie nenda uolewe, anakasirika na anakwambia twende kwetu, ndoa inapona. Amen. Yeye hana hata ndoa ya kunguni.
I have pastors here who, let us come back to you.
Turudi kwa kwako. Saa hii unaona, saa hii hawapigi makofi. Turudi kwako.
Let us come back to you here.
Sasa ukaanzia hapo mpaka form ngapi?
Now you began from there.
mpaka nikamaliza shule, na bado after shule nilifanya kidogo nikawacha venye nilienda Lebanon. Juu babangu aligonjeka akakuwa na ugonjwa, alikuwa na growth kwa heart. Sasa nikaenda Lebanon, yeah.
Ukaenda Lebanon mumtafutie pesa.
Nikaenda ndio nisaidie mama kulipia ndugu zangu shule.
Huko Lebanon hakukuwa na wanaume. Huko Lebanon hakuna wanaume.
Kuna wanaume tulikuwa tunaogopa kwenda nje juu huko wanaume ni mafisi sana.
Ni wa?
Mafisi, yani wanapenda wasichana. Na ukilala na mwanaume wa huko upatikane na bibi, unaweza uliwa.
Sasa unasema wanapenda wanawake.
Wanapenda wanawake.
Wanaitwa mafi?
Ni mafisi.
Mafi? Fisi.
Hyenas.
Ai, mimi ni mshamba mimi. Yesu, nimalize tu nikiwa mshamba hivyo, nisijue mambo mengi, nikujue wewe na nguvu zako za ufufuo.
Jesus, may I finish well? I'm just primitive like that. Don't allow me to know many, many things. May I know just you with your power of resurrection.
Ulikuja ukaolewaje?
Kuna okay, kwenye tulihamia kwa hiyo kanisa nilienda nikapatana na rafiki, tulikuwa tukiongea tu nikiwa Lebanon, lakini bado nikiwa Lebanon nikajua sasa huko hakuna mwanaume Mwafrika, lakini utaenda nje ukae na yeye kimwili. Nilikuwa nikimasturbate sana. Sasa ili nisaidike,
Oh, ili usaidike. Sababu wale wa kule hamruhusiwi.
huwezi.
Haukupata hata mmoja.
Pasta, ningekufa ningejaribu kufanya hivyo.
Kwa hivyo ni kukufa tu uliogopa.
Tuseme.
Tuseme hivyo. Ehe.
Sasa
Mkaanza kuongea.
tulikuwa tunaongea ndo bado nilikuwa na matabia ya ku video call na some of the friends wakiwa Qatar, tunafanya tu hivyo.
Ukivideo call unafanya nini?
Tuna masturbate kwa simu.
Kwa video.
Sasa ndio
Sasa huyo ambaye unamvideo call ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Yeye anakuona ukiwa hivyo na anakulipa
Hapana, si anilipi. Si tunakaa ni kama boyfriend na girlfriend.
kwa simu. Inakuanga vipi? Mwingine ananiambia inakuanga hivyo. Unajua mimi saa zingine nikipitia airport kuna kitu kuwa kinanishangaza na bado nauliza swali. Saa hizi unaona kila mmoja ameweka simu yake chini, si ndio? Lakini tukitoka hapa ibada imeisha, ile kitu mtu anatoa kwa mfuko huwa ni simu tu, si ndio? Na ataanzia hapo, angalie messages, angalie messages. Ataenda kukula, anaitisha chakula na simu, analipa na M-Pesa, amejibiwa. Anaenda kwa meza, ni simu ndiyo anafinya, analetewa chakula, anakula, ni simu ndiyo anafinya, anamaliza, anatembea, ni simu tu. Hafikirii chochote. Akifika pale ambapo anafika, ile kitu itamtoa kwa simu ni usingizi peke yake. Kuna mtu anajua anaongea ukweli.
Nowadays, phones have captured people's minds.
Nimesoma hiyo kitu,
I've read that thing.
mimi na simu yangu tulielewana.
Pastor agreed with his phone
Sababu siku moja niliwatch TikTok 2 hours.
because one day he watched TikTok for 2 hours.
Nikasema 2 hours nimebaki, nimeketi hapa nikifanya nothing.
And he said, 2 hours I seated here doing nothing.
Hivi tu na siku hiyo tulikuwa na Pastor Sarah.
They were together with Pastor Sarah.
Tena yeye ndiye aliifinya.
And Pastor Sarah was the one that pressed the button.
Tulikuwa tunaangalia, kuna vijana wengine nilionanga kwa TikTok wanacheza mpira, anacheza mpira, anaenda kufunga, goalkeeper anaanguka huku, anaenda kufunga, goalkeeper anaanguka huku, anaenda mpaka goalkeeper anakufa. Alafu mwingine anakuja huku kwa ajili ya kumchukua mpira, anafanya hivi, huyu ana slide anaanguka mpaka kule. So tulikuwa tuna watch hiyo kitu siku moja 2 hours. Nilipomaliza nikasema mimi Ezekiel evangelist, 2 hours nina watch kitu ambacho hakiwezi kuniongezea roho, yani mimi nimekuwa mjinga.
Then after finishing watching, Pastor asked for 2 hours watching something
Nikamwambia mke wangu, TikTok,
X.
YouTube nikifungua labda kuna kitu fulani kilitendeka muhimu, maybe Kenya, natamani kupata update. La sivyo hata ukiangalia simu yangu utakuta nilikuwa na watch Benny Hinn akiwa Uganda. Ni watch kitu kitakachonisaidia iniongezee kitu cha maana.
You need to watch something that will help you add value in your life.
Hakuna rafiki mbaya kama simu.
No bad friend has a phone.
Simu unaweza kuingia maombi,
Phone, you can enter into prayers.
mapepo yanaingia kwa simu, watu wanaipiga na hao watu
Demons can use the phone. People now start calling during prayer time.
ukimaliza kumjibu huyu mwingine amepiga, unamjibu huyu mwingine amepiga. Kitambo ujue 1.5 hours zimeisha, na saa zile masaa yako ya maombi imeisha, wale wanaopiga pia wameisha, hawapigi tena.
Phone calls can interrupt your prayers during prayer time.
Unaondoka kuhubiri,
After finishing prayer time, now they stop calling you.
unahubiri mikebe mitupu. Na saa zile zinapigwa, unaona hii simu ni muhimu, nikikosa kuchukua, si ndio? Mimi nilimuuliza kijana wangu, mtaoaje?
I asked my son, how will you marry?
Sababu hata waende wapi, kila mmoja ako na simu.
Because even if they go where everybody is carrying a phone in his or her hands.
Sasa angalia, watu wanakaa kimwili kwa simu, watazaaje? Watazaa kwa simu?
Now see, people are mating through phone. Will they really give birth to children? Will they give birth through phone?
Wewe utasikia watoto wanaitwa phone children.
You will hear watoto ambao wanaitwa watoto wa simu.
Yaani huyu mwanaume ndiye anakupigia ama wewe ndiye unampigia?
Who calls another one? This man or you?
Si masaa ya jioni labda hayuko kazi na mimi nishamaliza kazi yangu. Tuna video call.
Mnaanza.
Sasa si anataka kuniona. Sasa mimi naye.
Anataka kukuona ukiwa uchi. Wewe pia unataka kumuona akiwa uchi. Anakuwa uchi, wewe unakuwa uchi.
Sasa venye nilirudi kama nimedecide ni kuolewa. 2023 nikaolewa, lakini naona tu kuna tu changamoto tu kwa ndoa yangu.
Changamoto gani?
Okay, ikifika ni hiyo masaa ya
Mkae kama mume na mke.
mimi nasikia feelings ni kama hakuna.
Na ukivideo call
Si niliacha pastor. Sijaifanya hivyo tena kutoka nitoke Lebanon.
sasa unasikia kuteseka sababu sasa hisia hauna, na sasa uko kwa ndoa yako ambao ungetamani ufurahie
Na nilitoa mimba around 4 times
kabla hujaolewa.
before niolewe.
Mimba nne
Na
za nani hao?
few people.
Few people. Few.
Tia watu wanne wenye nilikuwa nimelala nao.
Au kujipanga.
Sikuwa nimejipanga na nilikuwa najua ningekubali kuwe.
Mimba ya miezi mingapi?
Tuseme ingine iko na miezi 2, ingine ilikuwa ishafika 1 month na ingine sikutaka hata kuipima juu nilikuwa na niko sure niko nayo, nikakoroga majani nikakunywe nikatoka.
Kwa hivyo hata mimi nikikunywa majani nitatoa mimba. Hey. So we kile unachotamani, unatamani upone ndoa
Tamani nipone ndoa na alafu natamani mume wangu pia a change, akaribie kuwa mtu kama wewe. Yeye anakuanga kwa children ministry, but sasa namwambianga yeye tu akifika kwa hiyo mlango ya Sunday school ndiye anakaa tu ameokoka. Akishatoka, yani tabia zake naona ni kazi zimebadilika.
kama gani?
Kama wanawake wakipita unaona tu ni kama anawaangalia, yani sifurahii.
Oh, huwa ampendangi mtu kuangalia mwanamke akipita.
Nikipendezwa na hiyo.
Haujapendezwa na hiyo?
Na pia napenda kuingia kwa simu sana, yani kucheza game na hiyo TikTok unasema na Facebook, yani
TikTok, Facebook, game,
unapata tu tukitoka job ameingia, hiyo ndio inafanyanga anatulia akili. Juu mara mingi unasikia kichwa inamuuma, amemeza mara moja, amekuwa akimeza mara moja sana, unapata hata 3 continuous days, 4 days.
simu. Wajua hata mkalimani wangu pia anasikia hii story, alisahau kwamba
Inastua.
mpaka watu wote wamesahau kuna mtu alikuwa na tafsiri kwa hii kanisa. Lakini tuendelee tu, atatupata mbele mbele next week. Now, oh, ile kitu inakuudhi ni kwamba number one,
What offends you that number one?
pastor, utatupata mbele. Sababu unajua kwa nini nakuongelesha?
Do you know I talk to you?
Mimi ukiona nimekwamia mahali,
When I see me, you see me stuck somewhere,
ninajua kwa hii nyumba ninasaidia watu 70%.
I know that house I'm helping people, 70% of the people.
Lakini sinasema ukweli.
But am I not speaking the truth?
Unaona ndani ya hizi nguo, mtoto wangu, watu wako na vidonda zimefunikwa na nguo ambayo inaitwa ngozi.
You see in these clothes, my child, people have wounds that are covered by the cloth called the skin.
Kuna watu saa hii ukifanya hey,
There are people now, if you try to threaten them,
utasikia tu mtu akisema ndio unasema huu ni paka.
you will hear animalic sounds and voices.
Yaani saa hii tuseme tu hakuna injili hapa. Utapata watu wako na tabia hapa, wengine huwezi amini.
For now,
Lakini uzuri ni kwamba hizo tabia tumeziletea Yesu Kristo aziondoe, atubadilishe.
if you say now there is no gospel here, you see different characters here, but the goodness is that we have brought those habits to Jesus, that Jesus may deliver us from them all.
When someone opens up,
Wakati mtu anajifungua,
Watu wanafikiria it is news.
People think that ni habari za hivi punde.
Lakini kuna watu wengine watakwambia huyo ni kurutu.
To other people will say that that is a fool.
Senior wako huku. Now,
Senior here.
Pastor nyamaza.
Pastor,
Ukipata mahali pa kuingilia ingilia, lakini usitukoroge. Now, upendi jinsi ambavyo tabia zake. Akiingia Sunday school amekoka mzuri sana, lakini akitoka Sunday school
Sana. Nabadilika hata namwambianga mimi.
na ukimwambia anasema nini?
Si anacheka tu, ananigonga hivi na inaisha.
Na wewe pia unacheka alafu imeishia hapo.
Nanyamaza tu, naambia tu Mungu amkumbuke.
Amkumbuke. Haupendi vile anavyoangalia wadada, haupendi vile anavyoshinda na simu.
Ananiambia ati macho haina pazia.
Nani?
Macho haina pazia.
Ya nani?
Ati ya wanaume wote.
Sisi wengine tumejumlishwa huko ndani, tuendelee lakini. Now, ungetamani aachane na simu, simu yake iwe ni wewe, akupe attention, aachane na simu.
Patia attention.
Lakini si wanaume, si tumejifunza?
Men, have we learned that the phones breaks our marriages?
Wachana na simu, mpe mwenzako attention,
Leave the phone. Give your partner attention in marriage.
sababu usije ukaoa simu bila kujua.
Lest you marry for the phone without knowing.
Number 2, unaona zile vitu viko recorded, zile vitu ambavyo zimekuwa edited.
The second thing, you see edited and recorded things.
Sana sana wale watu ambao wanafanyanga vitu kwa TikTok.
Especially those people who record things on TikTok.
Those things are not real.
Hizo vitu si za kweli.
Zinaitwa contents.
They are called contents.
Ni vitu vinatengenezwa kuvutia macho yako ili yeye pia apewe zawadi hapo kwa TikTok.
Kuigiza. They are made to attract you for him to be paid there at the TikTok.
So you are watching acting.
Kwa hivyo unaangalia miigizo.
Wewe na mtoto wako anaye watch Tom and Jerry mko sawa.
You with your child that watches Tom and Jerry, you are the same.
Unapo watch TikTok
When you watch TikTok,
unaona mtu ana act nyimbo nyingine mpaka unasema, "Oh my sister, you are very cute." Tena unaangalia mwingine, "You look so wonderful.
you see different kinds of ladies acting different songs. Then you say, you are so wonderful to each other.
I admire the way you sing."
Natamani unavyoimba unamwambia.
Huyo mtu amerekodi hivyo ili uvutiwe. It is not real.
This person recorded like that to attract you. Si kweli.
Mtu ananielewa sasa?
Do you understand me now?
Ile kitu iko real ni ile kitu naona hapo imeandikwa live, it is real.
The real thing is what is written there live. That is real now.
Nilimwambianga Mungu, kama utanitumia,
I told God, if you will use me, use me live
nitumie live ili watu waamini ni kweli.
so that people may believe that it is true.
Number 2,
Ya pili,
ndoa huwa inahitaji a lot of attention.
marriage needs a lot of attention.
Mnapoketi mkiwa mnazungumza kwa pamoja,
When you sit down and talk together,
mnashtukia. Unajua mimi na Pastor Sarah nimekuja kujua kwamba tunacheka kufanana.
you know that the pastor and Pastor Sarah, they come to realize that they laugh similar.
Wacha aje hapa umchekeshe, utamuona tu akiwa anacheka kama vile anacheka.
Let her come here and cause her to laugh. She will be laughing like pastor. They laugh alike.
Hamwezi cheka kufanana kama hamfanani kimaisha.
You cannot laugh alike if you are not alike in life, lifehood.
Nilisikia hiyo kitu mpaka nikajiuliza, nani ameoa nani?
Then they had that thing that the pastor asked, who is married to who?
Unatamani kufanikiwa katika maisha?
Do you desire to succeed in life?
Jamani, weka hiyo simu chini na uanze maisha.
Please, please put that phone down and begin living.
Yule mtu ambao unamuona kwa simu ametengeneza, anafanya kile ambacho ametengeneza, we tengeneza yako.
The person you see on phone is doing what he has made. You make yours.
Sasa mtoto wangu,
Now, my daughter,
huyu ni mtoto wa kwanza,
is this your firstborn?
Wa kwanza ako 1 year 6 months.
The firstborn is 1 year, 6 months.
pia ni wako na huyu mwanaume.
Wote ni wake.
You asked with this man? Yes.
Ulimwelezea haya yote uliyofanya,
Did you tell him all these things that you did?
Yeah, anajua na hata sijaimuuliza kama ni mimi pia nilimuingisha kwa masturbation, sijui. But nimekuanga nikiongea na yeye namwambia awache hiyo ni dhambi, awache hiyo ni dhambi. Kama mimi niliacha hata yeye anaweza wacha.
bado inamsumbua.
Tuseme naona ni kama bado inamsumbua juu kama mimi kama saa hii hivi unapata nikaa nimechoka, nimetoka kazi nimechoka. Sasa yeye maybe ananitaka na mimi si
Anakasirika alafu anatoka anaenda.
anamwachanga tu kwa kiti. Sasa sijui.
So hujui vile kinafanyika.
Sijui penye yeah, tuko pamoja, nauza chips na tuko na duka.
Unaenda kazi, so ukitoka wewe umechoka na yeye hajachoka.
Pia amechoka lakini unaona bado mwili.
Lakini si wewe wakati ule ulikuwanga Lebanon, ulikuwa unatokanga kazini na hujachoka, mnakuwa kwa video. Mbona sasa hamuko kwa video na mzee? Mbona ile ya video ya Qatar ulikuwa sawa, hii video ya nyumba haiko sawa? Hiyo roho ya kuchoka itoke na mfurahie ndoa yenu.
Amen.
Uko na umri gani na mzee?
27. Ana turn 35 hii mwaka.
Kwa hivyo bado mko vijana. Sasa ikiwa umechoka ukiwa na 27, ukiwa na 47, si utakuwa nyanya? Ndoa yako ipone leo.
May your marriage heal today, Pastor tells her after complaining of her bad marriage.
Mulifanya harusi
Did you wed?
Tulifanya harusi ya kanisa.
Yes, they wedded church wedding, she says.
kabisa? Ulipokuwa inasemekana ndoa takatifu, bibi harusi tunayo, ulikuwa unakumbukanga zile video?
When they were saying holy matrimony, we are having a bride here.
Upone mtoto wangu kwa jina la Yesu.
May you be healed, my daughter, in Jesus' name.
Maskini kutoka kwa mamangu, maskini panya ni mingi.
Kwa vile umesaidia watu wengi kwa ushauri, Mungu akusaidie upande wa kifedha.
You have helped many people. May God help you financially because you have helped.